Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mimi naendelea kumshukuru Mungu kwa ulinzi, kwa baraka na kwa mambo mengi Mungu anatenda katika maisha yetu, hasa katika kikundi chetu cha wana Padre Pio. Mungu anaendelea kututetea na kutuimarisha. Tuendelee kumtegemea Mungu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Kristo. Tunapata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ni ya 14, tutasoma kuanzia mstari wa 8 hadi 17. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa nchi nzima ya Israeli, wote walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Daudi alipopata habari, alitoka kwenda kuwakabili. Wafilisti walifika wakaanza mashambulizi katika bonde la Refaimu. Ndipo Daudi alipomuuliza Mungu shauri, "Je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu?" Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, "Nenda, nitawatia mikononi mwako." Basi Daudi akaenda huko Baal-Perasimu akawashinda. Alafu akasema, "Mungu amepita katikati ya adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji yaendayo kasi." Kwa hiyo mahali hapo panaitwa Baal-Perasimu. Wafilisti walipokimbia waliziacha sanamu za miungu yao huko, naye Daudi akatoa amri zote zichomwe moto. Kisha Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Safari hii Daudi alipoomba shauri kwa Mungu, Mungu akamwambia, "Usiwashambulie kutoka hapa, ila zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi. Halafu washambulie kutoka huko. Na mara utakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya hiyo miforosadi, haya, toka uende vitani. Nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti." Daudi alifanya kama alivyoamriwa na Mungu. Alilipiga jeshi la Wafilisti kutoka Gibeoni hadi Gezeri. Daudi akawa maarufu kote nchini, naye Mwenyezi Mungu akayatia hofu mataifa yote, nayo yakamwogopa sana. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wafilisti waliposikia Daudi amepakwa mafuta, walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta, walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Baada ya Daudi kukutana na Mwenyezi Mungu kupitia mikono ya Samueli, baada ya Daudi kupakwa mafuta kuwa mfalme, Wafilisti walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Shida hapa ni mafuta. Shida hapa ni mafuta ambayo Daudi amepakwa kuwa mfalme. Wakati Daudi alikuwa kijana wa kawaida mtaani, anachunga ng'ombe, anachunga wanyama wa baba yake, Wafilisti hawakushughulika na yeye. Wafilisti hawakuona ni mtu wa kuwatishia maisha. Wafilisti hawakuona kwamba ni chochote, lakini waliposikia tu amepakwa mafuta kuwa mfalme, walienda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Walienda kumtafuta. Wakati unapiga hatua katika maisha, wakati Mungu anakuweka katika kiwango fulani cha maisha, jua kwamba ndio wakati Wafilisti wanainuka na kuja kukutafuta. Wanakuona kama tishio, wanakuona kama mtu ambaye unawahangaisha. Kwa hivyo watatumia mbinu zozote zile, watatumia mbinu zozote zile kuja kusumbua maisha yako, kuja kukuangamiza. Mafuta ambayo umepakwa ndio inawasumbua. Umepakwa mafuta kwa mfalme, ndio sasa Wafilisti hawatapata amani. Lazima wakuje wakusumbue, wakuje waangaishe, wapige vita mafuta ambayo iko nayo katika mikono, wakutese. Ulipokuwa unakaa tu maisha ya kawaida, hauna chochote, hakuna Mfilisti alikuwa anashughulika nawe, kwa sababu alikuwa anaona wewe ni bure. Lakini Mungu amefanya cha kufanya, amekupa nafasi, pengine ni ya uongozi, pengine amekupa kazi, amekupa promotion. Sasa hivi wanakutafuta. Mara nyingi, mara ya kwanza walikuwa wanakudharau. Tumsifu Yesu Kristo. Walikuwa wanakudharau kwamba utafanya au una nini. Hawakujua Mungu ako na mpango gani na maisha yako. Hawakujua Mungu ako na mpango gani na maisha yako. Lakini waliposikia umepakwa mafuta, haya maneno imewachoma kabisa. Haya maneno Imewakosesha amani kabisa. Waliposikia umepata kazi, walianza kukutafuta. Waliposikia umepata promotion, walianza kukutafuta. Waliposikia watoto wako wameanza kupata kazi, walianza kukutafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu hawakuwa wanakutembelea, utawapea nini? Lakini waliposikia watoto wako wameanza kupata kazi, vibarua, wameajiriwa, ajira zimeingia, mambo mengi yamefanyika, walifanya nini? Walianza kukutembelea au kuanza kusumbua, kukuchunguza, kuuliza maswali, kutaka kujua mengi kukuhusu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunawaambia kwamba aliyetupaka mafuta alijua mupo, alijua nyinyi Wafilisti mpo, na tayari Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme, hamwezi badilisha. Hata mkimtafuta, hata mkimpiga vita, hata mkimchongea, mkitaka kumharibia maisha, mnasumbukana bure. Mnasumbukana bure. Kumbe hatua zozote ambazo unapiga katika maisha zinainua maadui wengi juu yako. Hatua ambazo zote ambazo Mungu anakupigisha katika maisha, maadui wengi wanainuka kinyume na wewe, kukuharibia, kufanya maisha yako ikuwe magumu, na hiyo mafuta inawasumbua kabisa, wanakosa amani. Kuna watu wengi hawana amani kwa sababu ya hatua ambayo ulipiga katika maisha, kwa sababu ya kazi ambayo uliipata, kwa sababu ya biashara zako ambazo zinaendelea vizuri, kwa sababu ya watoto wako ambao wanasoma na kufaulu, kwa sababu ya watoto wako ambao wanamaliza shule, wanamaliza vyuo, ambao wanaoleka. Kuna watu wengi hawana amani kabisa na wewe. Kwa hivyo Wafilisti waliposikia Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme, walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Itakuwaje apakwe mafuta? Itakuwaje apakwe mafuta na sisi tuko? Itakuwaje apewe hiki cheo na sisi tuko? Itakuwaje maendeleo na mwanga ukuwe kwa familia yake na sisi tuko? Lazima tuende tumshambulie. Wafilisti ni roho za upinzani kwa maendeleo yetu.
Wafilisti ni roho ya upinzani katika maisha yetu. Wanapinga wanapoona tumeanza kuinuka, wanapoona tumeanza kupiga hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni roho ama ni watu ambao hata wakisikia wanakupangia mambo mazuri, wakisikia kwamba pengine kampuni yako wanasema ni wewe utachukua hiyo nafasi nini na nini, watapinga kabisa. Hata watapeana sababu zote na wataambiana tupinge ili usipate. Ndio hiyo roho. Lakini siku ya leo tunawaambia mmechelewa. Walikuwa nafikiria wewe ni bure. Ndio maana wakati Daudi alikuwa huko akichunga ng'ombe, hawakujua kondoo, hawakujua kwamba Mungu anamwandaa kuwa mfalme. Hawakujua Mungu anamwandaa kushika majukumu makubwa katika jamii. Hawakuwa wanajua. Kumbe Mungu anafanya kazi yake tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Mungu anafanya kazi yake kitofauti. Sasa Wafilisti vile wamesikia Daudi amepakwa mafuta, wanatoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Ukisikia adui anakutafuta, usifikirie anakutafutia kitu kizuri. Ukisikia adui wako anakutafuta, hata mara moja usifikirie anakutafutia kitu kizuri. La, anatafuta jinsi ya kukuangamiza, anatafuta jinsi ya kukunyamazisha, anatafuta mbinu ya kufanya mambo yako isiendelee mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwamba Daudi alipata hiyo habari. Naomba Mungu atusaidie. Wafilisti maadui zetu watakaposikia tumepakwa mafuta, tumepiga hatua katika maisha yetu, wanapoinuka na kutaka kuja kutushambulia, Mungu kupitia kwa mbinu zake tuweze kujua ili tujue tufanye nini. Ndio nashukuru Mungu kwamba Daudi alipata hiyo habari kwamba anatafutwa na akaenda kuwakabili, hakuogopa. Wafilisti walifika wakaanza mashambulizi katika bonde la Refaimu. Walifika na kuanza nini? Mashambulizi. Ndipo Daudi alipomuuliza Mungu shauri, je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawaitia mikononi mwangu? Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda, nitawatia mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi anapotoka na kwenda kwa kabili, jambo la kwanza anafanya ni kwamba Daudi anamuuliza Mungu shauri, nifanyaje? Wana Padre Pio, wakati wote tunashambuliwa, wakati wote adui anaamua kuja kukupiga. Usianze tu kuingia kwenye vita kabla hujamuuliza Mungu shauri nifanyaje, kabla hujazungumza na Mwenyezi Mungu. Usianze kuingia tu kwenye vita. Wana Padre Pio, tujifunze kumshirikisha Mungu na kuomba ushauri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hili tunafanya kupitia njia ya nini? Ya sala na kusoma neno la Mwenyezi Mungu na kushirikisha hata mapadri wetu. Napitia haya, nifanyaje? Nimeshambuliwa, nifanyaje? Nifanyaje? Shirikisha Mungu kabla ujiingie kwenye vita, kabla ujiingie kwenye mapambano. Mungu atakupa mwelekezo. Sisi ni watu ambao tunamtegemea Mungu. Daudi anajua aliyempaka mafuta ni Mungu, na anajua haya mafuta ndio inasumbua watu. Kwa sababu haya mafuta ndio inasumbua watu, mimi nitauliza huyu ambaye alinipaka, nitafanyaje? Kwa hivyo wana Padre Pio, kwenye changamoto zote ambazo tunapitia katika maisha yetu yote ambayo tunapitia, tujifunze kumshirikisha Mungu yote ambayo tunapitia. Hata Wafilisti wanapokuja kutushambulia, uliza Mungu, nifanyaje? Je, nikienda kupigana utanipa ushindi? Daudi ametufunza hilo, na Mungu akamwambia, nenda, nitawatia mikononi mwako. Tayari unaenda kupigana ukijua kwamba ushindi uko katika mikononi mwangu, kwa sababu Mungu akisema nenda upigane, anajua chenye anaenda kufanya nini, kutenda. Basi Daudi akaenda huko Baal-Perasimu akawashinda, alafu akasema, Mungu amepita katikati ya adui zangu kwa mkono wangu, kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Alienda akawashinda, akasema Mungu amepita katikati ya adui zangu kwa mkono wangu. Yaani Daudi anasema hii vita ameshinda kwa sababu ya mkono wa nani? Wa Mungu. Mungu alimwambia nenda, nitawatia mikononi mwako. Kwa hiyo mahali hapo panaitwa Baal-Perazimu. Wafilisti walipokimbia waliziacha sanamu za miungu yao huko, naye Daudi akatoa amri zote zichomwe moto. Wafilisti waliacha sanamu zao za miungu yao huko. Inamaanisha kwamba walipokuja kumtafuta na kumshambulia Daudi, walikuja na miungu zao. Jamani, watu wengi ambao tunapambana nao mara nyingi wanainua miungu zao wanapokuja kukutana na sisi. Wanainua, wanakuja na miungu zao. Pengine hata wanatulaani kwa miungu zao.
Sisi tumtumainie na kumtegemea Mungu. Na Daudi walifanya nini? Walizichukua hizo sanamu zao ambazo walikuwa Wafilisti waliziacha, wakazichoma. Katika jina takatifu la Kristo tunaharibu miungu zote, nguvu zote za giza, miungu, chochote ambacho Wafilisti wanatumia kutushambulia sisi, tunaziharibu katika jina takatifu la Kristo. Isiwe na mamlaka kwetu na isiwe katika maeneo yetu. Sisi ni watu ambao tumepakwa mafuta na Mwenyezi Mungu, tumesimikwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni Mungu tu aliye hai ndio tunamtukuza, ndio tunamtegemea. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ujue hawa watu ambao wanaumwa kwa sababu ya mafuta ambayo wamepakwa hawatulii, hawatulii, hawaoni imeisha, hawatakushambulia mara moja. Hata wakishindwa, unaona wanarudia, unaona wanajaribu mbinu zingine, hawakubali kushindwa. Mafuta inawasumbua. Hatua ambazo umepiga katika maisha zinawasumbua. Nyumba ambayo umejenga inawasumbua. Gari ambayo umenunua inawasumbua. Hata nguo tu ambayo umenunua inawasumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kisha Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Kwa mara ya ngapi? Ya pili. Hawajatosheka. Safari hii Daudi alipoomba shauri kwa Mungu, Mungu akamwambia usiwashambulie kutoka hapa, ila zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi, alafu washambulie kutoka huko. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi hachoki kumuuliza Mungu ushauri, nifanyaje? Naomba wana Padre Pio tusichoke kumuuliza Mungu, tufanye namna gani? Nifanye namna gani? Kumbuka watu Wafilisti watainuka zaidi kwako kwa sababu umepakwa mafuta. Watainuka na watakushambulia mara kwa mara, na wewe usichoke kumuuliza Mungu, nifanyaje? Nishambulie namna gani? Niwashambulie namna gani? Mungu atakupa mwelekezo. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti wanacheza na wewe, hawajui wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mungu anasema namna gani? Na mara utakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya hiyo miforosadi, haya toka uende vitani, nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Mara ya kwanza umepigana, wanakurudia. Sasa mara ya pili Mungu anamwambia utakaposikia vishindo toka, nitakuwa nimekutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Amen. Naomba Mungu akatutangulia. Wafilisti ni wengi. Mungu akatutangulia. Wafilisti ni wengi. Kumbe jamani, kwa sababu Mungu ndiye alikupaka mafuta, mwenyewe atatunza kile ambacho aliweka katika mkononi mwako. Ataamua kukutangulia mbele kulipiga jeshi la Wafilisti. Kumbe Wafilisti wanapokupiga vita, itafika wakati watakaye kuwa wanapambana naye ni Mwenyezi Mungu. Sasa ukipambana na Mwenyezi Mungu utashinda? Hauwezi. Kwa hivyo Wafilisti wajue kwamba wanapiga vita ambavyo washashindwa.
Washashindwa. Washashindwa. Imagine Mungu ndiye atakuwa anapigana mbele, ametangulia. Daudi alikuwa mtiifu, alifanya kama alivyoamriwa na Mungu. Alilipiga jeshi la Wafilisti kutoka Gibeoni hadi Gezeri. Daudi akawa maarufu kote nchini, naye Mwenyezi Mungu akayatia hofu mataifa yote, nayo yakamwogopa sana. Kupitia kupigana na hao Wafilisti, Mungu na akatia hofu mataifa mengine yakaogopa nani? Daudi. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, ujumbe wa leo ni nini? Ujumbe wa leo ni kwamba maadui wengi, watu wengi ambao hawakuwa wanashughulika na wewe, wanaposikia kwamba umepiga hatua katika maisha, wanapoona kitu kizuri kimefanyika katika mikononi mwako, wanapoona hata Mungu amekujaza na vipaji, wanakuja kukutafuta. Wanapoona hata umenunua kashamba, umejenga nyumba, umepiga hatua, watoto wanasoma, kuna maendeleo fulani inatendeka katika maisha yako, wanafanya nini? Wanakuja kukutafuta ili wakuumize. Wanakuja kukutafuta ili wakunyamazishe. Kwa hivyo songa karibu na Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na Kristo, kwamba Kristo akutetee, na kila wakati tafuta ushauri kutoka Mwenyezi Mungu. Nifanye nini? Unapouliza Mungu nifanye nini, Mungu atakupa mwelekeo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atakupa nini? Mwelekeo. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, wana Padre Pio. Tunajua Mungu ametupaka mafuta kwa njia tofauti. Kwa hivyo kuna Wafilisti wanaotutafuta. Tunauliza Mungu shauri, tufanye nini? Na tunajua Mungu atatupa mwelekezo, na pia baadaye yeye ndiye atapigana hivi vita. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa neema ambazo unatujalia. Nakushukuru kwamba hata kwenye udogo wetu umetupaka mafuta kwa mfalme. Na haya mafuta ambayo umetupaka yamefanya Wafilisti, yamefanya maadui waanze kuinuka. Yamefanya maadui waanze kuinuka kwetu, kutaka kutushambulia, kutaka kutupiga vita. Wanatuonea wivu, wanatuendea kwa waganga, wanatutafuta kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba mafuta imetoka katika mikononi mwetu. Lakini tunaanza kukataa na kuharibu mbinu zao. Tunapokuuliza shauri, tufanyaje? Mungu katutetee katika maisha, ili kila ambacho umeweka katika mikono ya kila mmoja wetu kiweze kudumu. Kiweze kudumu na kudumu kabisa. Usikubali mabaya yatuandame. Usikubali Wafilisti watupige vita na kutukanyagia chini. Mungu, ni wewe ambaye ulituteua, ni wewe uliweka baraka katika hizo mikono zetu. Kazi tunze mwenyewe. Kazi tunze mwenyewe. Neema zake Mwenyezi Mungu, ushindi na miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika mikono ya kila mmoja wetu. Mungu katupiganie, katutangulie katika hii vita. Kawe katika mstari wa mbele, katupiganie. Nenda ukakutana na Wafilisti wanaotutafuta. Nenda ukakutana na yeyote ambaye anatutafuta. Kawanyamazishe. Wanyamazishe kabisa. Ni wewe uliyetupaka mafuta kuwa mfalme. Ni wewe uliyeona tunafaa kupakwa mafuta.
Tutetee na tupiganie katika maisha. Kwa njia ya kipekee, naomba neema ya ulinzi kwa wana Padre Pio, ulinzi kwa afya zao, ulinzi kwa mali zao, ulinzi kwenye ofisi tofauti ambazo wanashikilia katika jamii, ulinzi kwenye watoto wao, kwenye biashara, mashamba na kila jambo, ili hatua ambazo wamepiga mwovu shetani asije kuwaingilia. Wafilisti hata wakituonea wivu wasikuje kutufikia hata kidogo. Tembea Roho Mtakatifu, tembea ukifungua njia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio. Padre Pio, tuombee wanaotutafuta, kwa sababu Mungu ametubariki ni wengi. Tuombee ulinzi, tuombee Mungu aweze kutupigania. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu aendelee kuwalinda. Ni Father Aga, tuzidi kuomba. Kweli wanaotuonea wivu kwa sababu tumepakwa mafuta ni wengi. Kwa hivyo ni wengi wanatoka kuja kututafuta. Tuzidi kuomba, tuzidi kuuliza ushauri Mungu, tuzidi kumtegemea Mungu na hawatatuweza. Ni Father Aga, asanteni sana.